CPA Amos Gabriel Makalla, niseme maneno ya mwisho. 2020 mimi na wewe na ndugu yangu Sadiki nimemwona yuko hapa, tuliingia kwenye tatu bora. Na nyinyi mlikuwa watangulizi wangu kwa sababu wewe ulikuwa mbunge, lakini pia Sadiki alikuwa mbunge. Ni rafiki yangu wa siku nyingi, siku hizi urafiki umekufa tu kwa sababu ya siasa. Lakini katika kura za maoni ndugu yangu uliongoza, ulikuwa mtu wa kwanza. Sadiki alikuwa mtu wa pili, mimi nilikuwa mtu wa tatu. Na nilikupigia simu, tulikuwa tunaongea mara kwa mara, mpaka nikakuahidi kukupa gari moja basi ili ubebe timu ya kampeni izunguruke wilaya nzima. Sikuwa najua lolote. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ikampendeza Mungu na chama kikaniteua, nikawa mbunge wa jimbo la Mvomero. Na ndugu yangu, nataka niwaambie watu wa Mvomero na watu wa Manyinga, kama kuna mtu ambaye ameifanya siasa ya uvumilivu, haki ya Mungu nasema na Mungu ni shahidi, ni Amos Gabriel Makalla. Hakuwa na kinyongo cha aina yoyote. Na hata nyinyi mashahidi, wakati tunafanya kampeni za kumtafutia kipindi kile hayati Daktari John Pombe Magufuli, alikuja baadhi ya mikutano kuja kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Hakuonyesha kinyongo cha aina yoyote. Na mimi nataka niwahakikishieni ndugu zangu, kwa namna kaka yangu Amos Makalla alivyokuwa na moyo wa kipekee, hana kinyongo na mtu yoyote. Nataka leo nitamke, nyinyi mkiwa mashahidi na Mungu akiwa shahidi, Mungu akiniweka hai mpaka huo wakati wa kuchukua fomu, kama ndugu yangu Amos Makalla utachukua fomu, nataka niwaambie, na kama kuna watu nitawauzi mnisamee, mimi kwa namna alivyo sitachukua fomu akichukua fomu. Kwa hiyo kaka yangu, nataka nikuhakikishie, kama utakuja, hilo ni la kwako wewe mwenyewe, sijasikia maamuzi yako, lakini kama utakuja kuichukua fomu, haki ya Mungu narudia kuapa kwa mara nyingine, nitakupa heshima yako kama ambavyo ulipa heshima 2020. Siwezi kuchukua fomu. Ni watu wachache wenye moyo wa aina wake. Hivi yeye aliongoza kura za maoni, mtu wa kwanza, mimi wa tatu, nimeteuliwa mimi, ananiunga mkono. Mshai kuona wapi?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.